Hassan. Makofi na vigelegele tena. Haleluya! Haleluya! Unapoona uongozi wa serikali ukiwepo mahali hapa, tuko vizuri na serikali yetu. Tuko vizuri na rais wetu. Makofi kanisa, tusimame, tusimame, tusimame sasa. Karibu baba askofu atakapoingia mahali hapa. Yesu, Yesu, tayari mtutengia. Punga, punga, punga. Tunapomkaribisha mgeni rasmi sasa. Mikofi mingi, vigelegele vingi. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo, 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 huyo. Huyo, huyo, huyo. Tayari ameshawasili katika viwanja hivi. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Ni katika jina la Yesu. Makofi mengi kwa Yesu, makofi ya ukaribisho. Ni katika jina la Yesu. Amen. Sit down.
Haleluya. Naomba tukae. Baada ya hapa naomba nimkaribishe katibu ili aweze kumkaribisha Baba Askofu Mkuu. Karibu.
Semina moto. Haleluya. Pasipo kupoteza muda, karibu sana. Karibu askofu.
Katika jina la Yesu. Asante sana. Basi niwashukuru sana katibu na nikushukuru sana msoma risala Pius Njuno Mlaki kwa utambulisho mzuri kabisa, na nimshukuru sana mgeni rasmi kwa kutupa nafasi walau dakika 10 15. Ametuheshimu sana. Makofi na vigelegele. Tunakwenda kumkaribisha mkuu wetu wa wilaya. Kabla kumkaribisha, nichukue fursa hii kumshukuru sana mama. Kama unavyomuona, kama nilivyosema, mkuu wa gereza ni mcha Mungu, kwa appearance yake unaiona. Na ukiongozwa na mkuu wa wilaya ambaye ni mcha Mungu, hataki mapombe, hataki nini, wilaya itakuwa tulivu kabisa. Na sisi kama kanisa tunaahidi kumwombea mama yetu. Usiache kumtaja kwenye maombi kule, Mrs. Binyura, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Amekuwa mshirika wetu kwa kufuatilia YouTube kule alipokuwa, aliwahi kunidokeza. Amekuwa mpenzi na mfasi akitamani kuwekwa hapa mara chungu mzima, lakini atazungumza hiyo kwa sababu yuko hapa. Tunamshukuru sana Godfrey Mweruka, mkuu wa wilaya. Shukrani zetu zimfikie mkuu wa wilaya, angalau kama unawasiliana naye mwambie Bishop Robert ameonyesha appreciation ya kwamba nimefurahi kwa kazi aliyoifanya. Naam, naam, naam. Baada ya hilo, nisipoteze muda, mkuu wetu ana muda mchache kidogo. Nichukue nafasi hii kumkaribisha rasmi madhabahuni aseme na mkutano. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Askofu wa kanisa hili, maaskofu wote mlioko hapa, kamanda wa jeshi la magereza, waumini wote, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza kabisa mimi naitwa Mwalimu Juliet Binyura. Mimi cheo kingine kikubwa naitwa Mama Mchungaji Injinia Fashe Nyamweru. Tunachunga kanisa la MMPT, Muungano wa Makanisa ya Kipentekosti Tanzania. Kanisa letu liko Ujiji. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wote, Mheshimiwa Askofu na maaskofu wenzangu na wakina mama wachungaji nimewaona na wengine wako mbele na wachungaji. Kwanza napenda kuambia kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda sisi sote, ndiyo maana tunaendelea kumtumikia. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Askofu, nilipopata mwaliko huu, kwanza kabla ya mwaliko huu, mchungaji mume wangu alikuja kunitembelea, nikamwambia kwamba si tuende kanisa la Kanani. Sasa nikawa silijui, nikawa nalijua lile la kule upande ule. Nikamwambia basi utakaporudi tutaenda. Lakini siku hiyo tulienda kwenye tawi letu ambalo ni MMPT, kwa sababu siku hiyo alikuwa anatoa huduma. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi ni Mpentekosti mwenzenu. Kwa hiyo nawapenda sana watumishi wa Mungu wote tunaojitabisha kwa ajili ya kumuomba Mungu na hatimaye tuone ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, watumishi wa Mungu wote mlioko hapa, nimesikia risala, nimesomewa na mtumishi wa Mungu. Kweli nazidi kuwapongeza kwamba kanisa hili limesambaa kama Colgate. Nawashukuru sana na nimefurahi kusikia kwamba na Kigoma kanisa hilo lipo, na nimeona mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nitakapoenda kule siku moja nitaenda kutembea kwenye kanisa lako. Asante sana. Pia napenda kuwapongeza kwa kuweza kufikia waumini 16,500, na naamini askofu hao ni wachache unaowaona hapa, na wengine wanaendelea kuzaliwa na wengine tunaendelea kuwahubiri. Kwa hiyo mtakuwa hata maraki na mamilioni. Mungu awabariki sana. Watumishi wa Mungu, naamini mlioko hapa mmewakilisha tu wenzenu, lakini wanawaona kwenye TV.
Mimi nilikuwa nafuatilia sana kwa sababu nilipata 2020 mimi nilienda kugombea Kigoma ubunge viti maalum nikakosa, na nikawa nimeomba ruhusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo akanipa ruhusa nikaenda. Nilivyoenda zile kura hazikutosha, lakini nilimshukuru Mungu nikarudi tena nyumbani. Lakini muda mwingi mume wangu akitoka kazini alikuwa anakuta mimi naangalia kipindi chenu cha hapa Kanaani. Kwa hiyo nilifurahi sana kusikia mahubiri ya mtumishi wa Mungu na mengine nilikuwa nayafuatilia sana. Na hatimaye Mheshimiwa Rais alivyoingia tena, muone utukufu wa Mungu ulivyo. Na kwa ajili ya maombi ya watakatifu ndugu zangu ninyi, Mama Samia Suluhu Hassan akaniteua tena kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo watu wa Mungu tuyashike sana maandiko tunaofundishwa. Ni hakika Mungu hawezi kutuacha kamwe. Kila tunapokuwa, kila tunapokanyaga, kila tunapotamka, Mungu anasikia maombi yetu, na tuendelee kuamini kama mlivyoandika hapa. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Ni kweli. Hili andiko nimelifurahia sana. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa imani niliyokuwa nayo niliamini Mheshimiwa ameniruhusu tu muda mfupi kupumzika na muda mwingine nitakwenda tena. Na kweli ilifanyika hivyo kwa imani, na tuendelee kumwamini Mungu kwamba ufalme wa Mungu tutauona, ndugu zangu. Pia nimeona malengo ambayo wanayo, wana malengo mazuri, na niwapongeze kwamba malengo yanafanana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu haya mliyoweka hapa na sisi tunaendelea kuyasema ya kuweza kuwa waadilifu, kuacha vitendo viovu, baadhi vimetajwa vya uasherati, rushwa na mambo mengine yasiyofaa, tukijua kabisa kwamba haya mambo tukiyaacha tutampendeza Mungu katika maisha yetu yote, na hatimaye tutaendelea kuwa chumvi hata kwa wengine ambao wanatuona tunapokuwa tuko katika dunia hii. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi ni chumvi. Ndio maana mmeweza kufungua makanisa mengi mno karibu Tanzania nzima na hata nchi za nje huko. Kwa hiyo tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kabla hatujazimia mioyo yetu. Sisi tuko hapa, Mungu ametuchagua. Kuna wengine wako mitaani huko wanateseka, lakini wewe unaburudika ndani ya Yesu. Mungu akubariki sana. Pia nimeona jinsi alivyokuwa anawatia moyo, anatutia moyo sisi waumini wote kwamba tujishughulishe, tusiwe wategemezi. Na Mungu anapenda mtu ambaye hanunguniki. Utakapokuwa umekosa utamnungunikia Mungu, lakini tukijishughulisha na Mungu atabariki kile ambacho tunacho mkononi. Kwa hiyo lazima tufanye kazi ili Mungu aweze kubariki kile ambacho tunacho mkononi. Ndugu zangu, fanyeni kazi yoyote ile ambayo inampendeza Mungu, na Mungu atabariki kazi hiyo unayoifanya kwa sababu namwamini Mungu. Pia nimeona wameomba kwamba kuna shule mnajenga chekechea kwa ajili ya watoto wetu kuwafundisha neno la Mungu na pia na elimu ya duniani. Nimeongea na askofu nikamwambia kwamba nitakuja kuitembelea, takuja na mkaguzi wa shule wa wilaya hii, na nikiwa ofisini kwake askofu tumempigia simu, kwa hiyo nimemwagiza afanye haraka kuja kuiona, tuangalie kama vigezo vimekidhi, watoto wetu waweze kupata elimu na hatimaye wawe wanasoma hapa karibu.
Nisiwe mwongeaji sana, lakini niendelee kumshukuru Mungu. Pia nimshukuru kamanda ambaye anahamia Bukoba. Na nilimwambia cheo wanapopanda vyeo tu wanahama. Sasa cheo kimepanda, mimi nimefika. Kwa hiyo nikamwambia sawa, nakutakia kila laheri, lakini kwa maombi ya watakatifu, kama bado una kibali cha kuendelea kuja kukaa Karagwe, anaweza karudishwa kwa mtindo wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaamini Mungu ndiye anayepanga mahali pa kwenda sisi, na popote tunapokwenda ni kuendelea kumwamini Mungu na kushirikiana na watakatifu wenzetu. Niombe tu kwamba mimi kwa kweli nawashukuru sana. Ningeomba nisichukue muda mrefu kwa sababu tunatakiwa tuipate semina hii vizuri na tuendelee kusoma maneno ya Mungu vizuri na watufundishe watumishi wetu, tutoke hapa tumeiva kweli kweli. Naamini tutakuwa watu ambao, waumini ambao tutakapokuwa tumejaa neno la Mungu. Tukijaa sana neno la Mungu, tutakuwa wazuri hata huko kwa majirani zetu. Na watu wengi wataokoka kwa ajili ya wanavyoona matendo yako wewe. Kwa hiyo tuendelee kumpendeza Mungu. Ndio ninachosisitiza kwamba tumpendeze Mungu. Karagwe yetu hii naamini kwenye ulinzi na usalama inakwenda vizuri, lakini kuna vitendo ambavyo tunatakiwa tuombee sana. Vitendo vya utapeli, vitendo vya rushwa, tuombe sana ili viweze kutoweka katika wilaya yetu. Anayeongoza ni mama mtumishi wa Mungu, lakini wa chini yako nakuta sasa wanatajwa kuwa na watu walipokea rushwa, watu ambao hawahudumii wenzao vizuri. Ningeomba tuendelee kuliombea hili, na watakatifu naamini mtanishika mkono, mtanisaidia kwenye maombi hayo kila siku. Mtapokuwa mnapiga magoti, mkumbuke wilaya yetu ya Karagwe na Tanzania nzima kwa ujumla. Sasa naomba tusome katika kitabu cha Isaya mistari miwili tu. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Inasema wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atasamehewa, atasamehe kabisa. Mungu abariki sana. Nafungua semina hii. Asanteni sana kwa neno hili, kwa kunisikiliza.
Amen. Tuketi kidogo, tuketi kidogo. Basi kama tunakushukuru sana mkuu wa wilaya, mgeni rasmi, kwa maneno mazuri kabisa. Tumefarijika na Bwana ayatekeleze katika jina la Yesu. Asante kwa muda wako ulioutenga kwa ajili ya kukutana na wananchi na kuzungumza nao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa muda huu tusimame juu wakati tunaondoka na wageni wetu.